Hali gani mpenzi msikilizaji, utamani pa kufahamu hali yangu, niko salama kabisa. Tunaendelea na sehemu ya 10 ya simulizi yetu ya mauaji ya kifo. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Zidi Gadu alikuwa akifuatwa nyuma. Sasa alikuwa kwenye harakati za kujinasua. Alifanya nini? Niko hapa ili kukujuza. Ni sauti yangu Laila Timboya kutokea hapa 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Zidi Gadu aliona suluhisho ni kukimbia. Alianza kukimbia na begi lake mgongoni. Mbele yake kulikuwa na barabara upande wa kushoto. Alipotaka kuifuata, macho yake yaliona mtu ambaye hakumtegemea. Alimuona Podo akiwa anakuja upande wake kwa kasi. Haraka alibadili uelekeo na kuifuata barabara ambayo ingelimpeleka kwenye barabara ya Jamatini. Alikimbia huku na kule, kila mara akigeuka nyuma, na mara zote macho yake yaliwashuhudia Cholo na Podo wakiwa nyuma yake kwa kasi ile ile. Alikimbia hadi alipotokea kwenye ofisi za shirika la umeme, kisha akavuka barabara na kwenda hadi kwenye kituo cha daladala cha zamani, akiwa na lengo la kuelekea kwenye kituo cha reli, ambapo ingelikuwa rahisi kuwapoteza kwa sababu kulikuwa kimya na giza kubwa. Lengo lake lilifanikiwa. Alikimbia hadi kwenye kituo cha reli, ambapo hakuelekea upande ambao aliamini kungelikuwa na walinzi. Badala yake alianza kufuata uelekeo ambao ulikuwa na kizuizi cha treni, akiwa na lengo la kupata barabara ya posta nyuma ya kanisa la Roman Katoliki. Wakati anakaribia kufika kwenye kibanda cha ulinzi wa kizuizi, mbele yake alisimama mtu ambaye alimulika kurunzi usoni. Alisimama huku akiweka mkono usoni kujikinga na mwanga wa kurunzi. "Wewe ni nani na unafanya nini humu usiku?" Alisikia sauti kali ikimuuliza hivyo. "Tafadhali, naomba uninusuru nipite. Mimi si mtu mbaya." Aliongea kwa kitetemeshi kwa sababu alijua muda mfupi ujao wabaya wake wangelifika. "Unasemaje wewe?" Mwenye kurunzi hakumalizia kauli yake, sauti nyingine ilisikika. "Tunashukuru sana afande kwa kumzuia ujambazi. Alikuwa anatoroka mkono wa dola." Zidi Gadu alitamani utokee muujiza apotee kama shumileta. Lakini maombi yake yasingeliwezekana kwa sababu yeye ni binadamu na mwili wake una nyama. Masikio yake alizisikia hatua nzito za watu wawili ambao walikuwa nyuma yake. Hatua zile zilizidi kusogea na hatimaye zilifika mgongoni mwake. Kisha mmoja alipita kushoto kwake na kuanza kumfuata mlinzi ambaye alikuwa amesimama na asielewe kilichokuwa kinaendelea. "Kimbia, atakuua huyo!" Zidi Gadu alishindwa kujizuia na kujikuta akipiga kelele kumpa tahadhari mlinzi yule ambaye alianza kujiandaa kupiga firimbi ya tahadhari kwa wenzake. Lakini lengo la mlinzi halikutimia. Kwa kasi ya ajabu alijikuta akitandikwa teke zito kifuani mwake, teke lililomsomba mzima mzima na kumbwaga chini kama kiroba cha samaki wabichi. Mlinzi alitaka kusimama, lakini harakati zake ziliishia njiani baada ya mguu mzito kushika kifua chake. Pigo alilopigwa lilimnyima pumzi na kujikuta akishindwa kuhema vizuri. Dakika moja iliyofuata mlinzi alijikuta akiwa ameenea kwenye mikono ya Podo na kilichofuata ni sauti ya mvunjiko wa shingo yake. Zidi Gadu aliyaona yote haya akiwa amepiga goti moja chini baada ya kupigwa ngumi kadhaa mgongoni mwake. Ngumi ambazo zilimfanya ashindwe kuhimili kusimama. Nyuma yake alikuwa amesimama Cholo na mbele yake alisimama Podo ambaye alikuwa anazungusha shingo yake kwa madaha. "Ulichelewesha kufa bwana mdogo, lakini leo umepatikana na utakufa," Podo alimwambia kwa kutamba. "Shida yenu kwangu ni ipi? Kama ulijua hakuna shida, kwa nini ulitukimbia? Kwani siku mlipotaka kuniua nilikuwa nimewakosea nini? Naamini sina kosa, ila mnajisikia tu kuuaua." Ukimya mfupi ulipita. "Ulifuata nini kwenye chumba namba 105? Cholo alimuuliza. "Niwaulize nyinyi, kwa nini mnakilinda kile chumba?" Naye aliuliza. Alijikuta akiambulia konde zito lililotoa shingoni mwake na kupeleka chini mzima mzima. "Usitupotezee muda, tunataka maswali yetu yajibu," Podo alikoroma. "Nijibuni na mimi." "Mwambie kilichotupeleka hapo chumbani. Unauka unataka kujua?" Cholo alimuuliza huku akimfuata chini. "Ndiyo," alijibu huku akianza kuogopa baada ya kumwona akitoa kisu chake kwenye soksi za mguu wa kushoto. "Kwa kuwa unataka kujua, basi nitakujuza.
Kisha na kuua, na sitaki kujua ulichofuata pale ndani. Cholo aliongea huku akipitisha kisu chake usoni mwa Zidigadu. Zidigadu hakutaka kufa kizembe, alikurupuka mithili ya mbuzi aliyekimbia machinjioni, lakini alituzwa na kichwa safi kutoka kwa Podo. Baada ya kumpiga kichwa haraka haraka, alidaka miguu yake na kuikandamiza chini. Kichwa alichopigwa kilitua katikati ya kifua. Alipojaribu kufurukuta tena, alijikuta hawezi kuhema vizuri. Hivyo alihitaji kutulia ili akusanye nguvu upya na mfumo wa upumuaji ukae sawa. Ulisema unataka kujua, sasa kwa nini unakimbia? Choro alimuuliza kwa dhihaka huku akilengesha ncha ya kisu shingoni mwake. Zidigadu alitamani kusema kitu, lakini alijikuta akishindwa. Bado hakuweza kupumua vizuri na kisu kilizidi kukaribia shingoni mwake. Yule bogo aliyokutana naye kule porini aliua mtu wa muhimu sana kwenye kile chumba. Kisha alichukua vitu muhimu kwake ambavyo tunavitafuta hadi leo. Tulikilinda kile chumba kwa sababu kuna sehemu yule bwege alikosea kwa kuangusha kadi sakima yenye ujumbe wa kizembe. Lakini kwetu hamnaga uzembe. Tulijua ipo siku bwege kama wewe utatokea na kukiingia hiko chumba. Cholo alimwambia taratibu huku akianza kumtekenya na ncha ya kisu. Zidi alianza kutetemeka. Tulia bwana mdogo, hayumi. Cholo aliongea huku akianza kukiingiza kisu kwenye ngozi ya shingo. Mwatekenywa kidogo tu, wala usitetemeke. Podo aliongea huku akilamba papi za midomo yake. Wakati wao wakiendelea kumtesa kiakili kisha wamuue, hawakujua hatua chache nyuma yao kulikuwa na mtu aliyekuwa anawatizama na kuwasikiliza kwa umakini mkubwa sana. Mtu yule alipoona ametosha kuwasikiliza, alichomoka mafichoni kama kondoo aliyejeruhiwa. Kwa kasi aina yake alipaa juu mithili ya kitufe kilichodunda sakafuni. Kisha alishuka huku akiwa ametanguliza goti lake na alienda kutua mgongoni mwa Podo. Hakutulia chini, badala yake aliruka samba na kumtandika teke zito usoni lililomwacha Choro akiwa hajui afanye nini, huku kisu chake kikienda hatua mbali na yeye na asikione tena. Podo alijaribu kusimama baada ya kupigwa mgongoni na kubwagwa chini. Alipoinua mgongo alikutana na teke zito lililotoa kwenye mbavu zake za upande wa kushoto na kumwacha akibweka kama mbwa mwitu aliyefiwa na mkewe. Mvamizi haraka haraka alimfuata Zidigadu na kumnyanyua kisha akamweka begani na kuanza kutimua mbio kutoka kwenye uzio wa shirika la reli, huku akiwacha Podo na Choro wakijiinamia kizembe na wasiamini walichofanyiwa. Kwani kumetokea nini? Podo aliuliza huku akijifuta mikono yake. Nikuulize wewe, maana ndo ulitangulia kwenda chini. Choro naye alimtupia mpira mwenzie. Wewe umeona chochote? Podo aliuliza huku akijaribu kujishika mbavu zake. Kama hujaona kitu na limwili lako hilo, mimi nitaona nini sasa? Unaona mwili ndio macho? Afu siamini eti. Tukiambiwaga Mungu yupo tunasema tuamini. Lakini kama unapigwa na unaanguka afu unasema huamini, nikueleweje labda? Uchawi upo ise. Mbona haraka namna hii? Yule mtu si mchezo tu. Kwani umeona ni mnene au mwembamba? Podo, naona bado umevurugwa na hilo teke. Yaani nakwambia sijamuona jamaa kama kivuli. Tena ananiuliza unene kweli? Unajua inanishangaza. Hamna kushangaa, tayari ushapigwa na bwana mdogo awebwa tena. Mjinga yule, anangekewa si mchezo. Choro hakujibu, Podo akaendelea. Ila angeendelea kubaki ningemvunja kabisa. Aliongea huku akizungusha shingo yake. Yaani wewe kweli chawa, badala ya kushukuru jamaa katuacha wazima, wewe unawaza kumvunja wakati tayari alishakulambisha udongo mara mbili. Ah, wapi wewe? Labda wewe ambaye hadi kisu unaona hujui kilipo. Tatizo lako upo kama mshabiki wa Simba, timu lao bovu, lakini unaiona kama vile ni bora dunia nzima. Ah, kwa hiyo umekubali kuzidiwa kisa huna kisu. Tulia wewe, mimi huwa sitegemei kisu. Hata mkono unaujua ninavyochapa. Sasa wewe una tofauti gani na mashabiki wa Yanga ambao wanajivunia rekodi badala ya ushindi? Bora Yanga sio Simba ya marefa. Usisahau na Tambwe katika wao marefa. Huna jipya. Twende hapa, tusitegemee hirizi ya Kagere. Twende tukajipange na ujue sasa tunaingia mzigoni upya. Hapo umesema, ila tumepigwa si mchezo. Yule jamaa kama ninja ese. Bora ukubali namna hiyo. Choro alimpongeza mwenzake kwa kukiri kupigwa na mtu aliyewaacha solemba, huku wakimpoteza Zidigadu kwa mara nyingine tena. Unadhani kukubali ndio kushindwa? Podo alimuuliza huku akitemea mate maiti ya mlinzi wa kibanda cha kuongozea kizuizi cha treni. Mtu yule aliwachakaza Podo na Choro, kisha akamchukua Zidigadu kwa namna ya ajabu, Alimfikisha Zidigadu nyuma ya kanisa la Roman Katoliki, kisha alitoa kidonge kidogo mfukoni mwake na kumnusisha. Zidigadu alipiga chafya tatu mfululizo, kisha aliamka na kutaka kukimbia. Tulia na uvute pumzi nyingi, zibani kwa nusu dakika na upumue kwa mkupuo mara tatu, mwokozi wake alimwambia huku akimshika na kumpa ishara ya amani. Zigidu alifanya kama alivyoambiwa. Alipomaliza alimgeukia mwongozi wake na kumuuliza, "Wewe ni nani? Umenitoaje kwa wale watu? Una uhakika ndicho unataka kukijua sasa hivi au unataka kuwa salama kwanza?" Aliulizwa badala ya kujibiwa. Usalama jambo la kwanza kwa sasa, japo sina amani na wewe. Usijali kuhusu usalama, uko salama kabisa. Sawa, naomba badili nguo zako na uvae nyingine, kisha vua kofia na miwani na tuondoke hapa. Aliambiwa na yeye bila kusita alivua begi lake na kuanza kutoa nguo, kisha alivua nguo alizovaa na kuzivaa nyingine haraka haraka. Haya, twende sasa, aliambiwa, na muda huo alianza safari ya kuliacha lile kanisa. Walitokea zilipo ofisi za mtandao wa simu, kisha walishuka kwa kupitia barabara ya ofisi za manispaa ya jiji. Safari yao hiyo iliwafikisha karibu na duka la vitabu la Victoria. Kisha walitokea kwenye kituo cha mafuta kilicho mkabala na duka la visimbuzi. Wakati wanaingia barabarani, kuna gari ndogo la kukodi, yani taksi, lilipita na walisimamisha. Wapi mnaenda? Dereva aliwauliza. Tunaenda Msalato pale mnadani, dereva alijibiwa na mwenyeji wa Zidigadu. Pale pale mnadani au kuna sehemu mnaelekea baada ya kufika hapo? Tunaishia hapo hapo, wala hatusogezi hata hatua. Basi mtanipa 20,000 tu. Sawa, mwenyeji wa Zidu aliitikia huku akimpa ishara ya kuingia ndani ya gari. Safari ilianza. Safari yao ilichukua dakika 20 pekee. Walishuka kwenye gari na kumlipa dereva pesa waliokubaliana. Kisha walianza kuelekea upande wa magharibi huku akiliacha gari lile likiondoka kwa kasi. Dakika 3 zilitosha kuwafikisha hadi kwenye nyumba moja ndogo iliyokuwa imejitenga kando na nyumba zingine. Nyumba ile ilikuwa na chumba kimoja tu pekee. Mwenyeji alifungua mlango na kumkaribisha mgeni wake. Karibu hapa, ndipo ninapoweka ubavu wangu, mwenyeji alisema huku akianza kuvua raba zake. Naomba kufahamu tafadhali. Zidigadu alimuomba utambulisho mwenyeji wake. Naitwa Nkodongo, ukipenda unaweza kuniita Dongo, inatosha. Alijibiwa hivyo. Dongo, hili ni jina lako halisi? Ulitaka utambulisho au ulitaka uhalisi wa jina? Dongo alijibu huku akikaa kwenye kitanda. Vyote ni muhimu. Kwa nini? Kwa sababu ni njia ya uaminifu. Basi jua jina langu naitwa Dongo na hapa nimepanga chumba kimoja. Sawa bwana Nkodongo, Zidigadu alijibu kinyonge huku akiwa na wasiwasi usoni mwake. Usiwe na wasiwasi bwana Zidigadu, hapa uko salama kabisa, Ankodongo alimwambia huku akisimama na kufuata magazeti matatu yaliyokuwa juu ya redio yake. Alichukua na kumtupia Zidigadu miguuni mwake, kisha airudi kukaa kwenye kitanda. Nadhani mimi na wewe hatupaswi kulala bila kufahamiana vyema, na yawezekana tukaendelea kuwa karibu zaidi au kila mmoja kuondoka zake kwenye mapumziko, alimwambia huku akimtizama usoni. Kwa nini umenipa magazeti haya? Zidigadu alimuuliza huku akifunua ukurasa wa kwanza wa gazeti moja. Kwa sababu najua unaweza kuwa na jibu la hicho unachokisoma. Na vipi kama nikisema sina? Nitajua hatustahili kuwa pamoja baada ya mapambazuko. Kwa nini unaamini ninalo la kukujibu? Uchunguzi wangu umechukua zaidi ya wiki moja. Nimegundua unaishi kwa wasiwasi mkubwa na ndio chanzo cha wewe kuvaa mikofia kila wakati. Pia nilipoingia mtandaoni nimeona picha yako huu miongoni mwa vijana waliokufa kwa kuunguzwa na moto. Sasa niambie kama tunaongea lugha moja au tulale na kila mmoja atafute mambo yake baada ya kuamka. Ukimya ulipita huku Zidigadu akijaribu kupambana na nafsi yake. Alishindwa kuamini moja kwa moja, lakini mwisho aliamua kujitoa kafara, huku akilini mwake akiwa na matarajio yake kumwachia Mungu kila jambo. Zaidi ya mara 4 nimekuwa nikipona majaribio ya kuuawa, na mimi nitaruka hata mtego kama umetegwa kwangu, aliwaza huku akiweka pembeni magazeti aliyopewa. Kwa nini ulipoteza muda wako kunifuatilia? Aliuliza hivyo. Ilikuwa ni lazima nikufuatilie kwa sababu mimi ni shabiki yako mkubwa sana. Asante kwa kuwa shabiki yangu. Lakini wakati unagundua ulioyagundua kwangu, unataka ufanye nini? Nadhani nimekwambia, nataka nijue kama tutaongea lugha moja. Hiyo inatosha kuanza mazungumzo yetu sasa. Umeeleweka bwana Dongo. Ulipita ukimya mfupi, kisha Zidigadu alianza kujitambulisha, japo ilikuwa ni kwa njia fupi sana. Naitwa William Kondo. Hilo ndilo jina niloliona kwenye picha. Kwa hiyo wewe sio Zidigadu? Ndio, mimi naitwa Willy.
Na nilikuwa mmoja wa vijana wa kujitolea kwenye jeshi la kujenga taifa. Alinyamaza kidogo kisha akaendelea. Idadi ya watu waliokufa sio hiyo. Ni zaidi ya idadi iliyoandikwa na haya magazeti. Tuliokuwa kambini tulikuwa kombaini 4, na kila kombaini ilizidisha idadi kama inavyotakiwa, na badala yake kila kombaini ikawa na vijana 250. Hivyo idadi ilikuwa ni zaidi ya vijana 1000 pamoja na wakufunzi wale waliohakikisha sisi tunapata chakula. Kwa hiyo sio 50 waliokufa kama ambavyo iliandikwa na kutangazwa. Alimkatisha kwa swali. Uzuri ninachokuambia ndicho kilichotokea. Kambi nzima ilichomwa na watu wote walifia kwenye kambi hiyo. Na mpenzi msikilizaji, William anaanza kujielezea ama zidi gado. Nini kitaendelea? Tukutane katika sehemu inayofuata ili kujua kipi kilijiri. Ulikuwa nami Leila Timboya kutoka hapa Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana.